Kuhusiana na hii 23, yes,
Huyu jamaa alishakamatwa mwaka 2023, mwaka juzi alikamatwa akijifanya daktari katika hospitali ya Muhimbili, lakini tunaona miaka 2 mbele anakamatwa tena akijifanya daktari katika hospitali ya
ya Muhimbili. Ya Amana.
Ya maana mmoja.
mkoa ule ule. Manake nini? Yaani ilikuwaje? Aliachiliwa katika mazingira gani? Unajua tunapaswa kujiuliza pia, aliachiliwa katika mazingira gani? Mazingira aliyoachilia akamfanya mpaka apate tena nguvu na ushawishi yeye tena kwenda kufanya utapeli kwa njia ile ile. Sasa nini?
I think psychologically pia hayuko sawa. Mentally.
Mimi siku ambayo nilidokoa mboga, mamangu alinitandika, sikuwahi rudia tena hata niwe na njaa vipi.
Je, kwa hiyo nataka kusema kwamba Petit adhabu huenda aliopewa wakati amekamatwa mara ya kwanza haikumtosha.
Ni mdokoaji.
Yaani sio tu adhabu, hatua ambazo zilichukuliwa kukabiliana na kesi hiyo ya utapeli hazikuweza kumfanya ye akajutia, na ndio maana
Okay.
Ikaendelea na pia labda ile kumtoa haraka, I think psychologically pia, even though ukimwangalia he's kind of not okay.
Sasa ile
Okay, kama yuko okay amewezaje kufanya utapeli?
Wallahi.
sasa hiyo okay, hiyo okay ile si ambayo tunaiona yuko nayo ni kwa sababu ya makamera na
Ndio hiyo itakuwa tabia.
Yes.
kuzungurukwa na watu na mshtuko ya kukamatwa.
Ukimkuta umeona yule mama alivyokuwa anatoa macho. Unataka kusema kwamba alivyokuwa anaongea na yule mama ambaye ni mgonjwa ambaye alikuwa ameshaandaa kiasi chake cha pesa, alikuwa anaongea kama vile anavyoonekana mimi
Hapo kweli.
Alafu
nili ndio ni nini?
Akasema ni ustadhi.
Hebu ustazi. Na mara ya kwanza nadhani alisema ni ustazi pia.
Yeah.
Sasa kuna kazi
Kwa mimi nadhani mamlaka husika ikiwemo jeshi la polisi iangalie sasa namna kama natamani tungempata hata mkuu wa kituo angetueleza labda namna makosa haya
Ifanyiwe kazi. Yeah.
ya utapeli.
hatua zake zinachukuliwaje, labda mtuhumiwa mwenye makosa kama haya anapewa labda nini adhabu ya namna gani, kwa nini anakuwa nje, labda adhabu yake inakuwa fupi, na huenda akirudia tatizo hili ama akirudia uhalifu adhabu yake inakuwaje? Yani nadhani
Na in short itakuwa pia inasaidia matapeli wengine waache. Unajua they have to take very big action. Sasa matapeli wamezidi sasa. Mpaka tumefika kwenye afya.
Ila mimi
It's insane.
naomba kuchukua nafasi kuiomba msamaha dunia, mpaka napiga na magoti.
kutoa nini? Ndio.
Naomba msamaha dunia.
Ndio. Ndio.
Dunia.
Dunia.
Leo umetuletea madaktari fake.
Dunia.
Dunia. Dunia.
Dunia.
Ulituletea watumishi ya Mungu fake. Dunia.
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 Ulituletea walimu fake. Dunia. Dunia. Ukaona haitoshi, umetuletea mpaka wapenzi fake.
Hey, ulianza vizuri.
Hapo kwa tumekukataa.
Yaani
Yaani hiyo kweli.
Dunia. Umeleta mishangao fake.
Hiyo ya mapenzi feki umetushangaza sana.
Dunia na ebite tosala nini hiyo? Sijui tumekufanya kitu gani. Kila siku kila kitu ni ma fake fake fake.
Kinakuwa feki.
Sisi kitu gani ambacho tumefanya juu ya dunia? Sijui, labda wenzangu mnajua.
Kila kitu kinatengenezwa sasa hivi pia.
Naongea kwa utii, nimepiga na magoti. Dunia sisi tumekufanyia kitu gani? Leo hii kweli unatuletea daktari fake, alafu magonjwa za wakina mama. Unajua magonjwa za matibabu za
Inakuwa very, very bad.
Very sensitive issues.
wagonjwa wa kina mama.
Hey.
Yani magonjwa ya wanawake yanahitaji utambuzi wa
Ni something else.
Utambuzi inafikia hatua mpaka anatakiwa apatiwe matibabu akiwa mbali na nguo zake.
kina.
Sasa daktari fake.
Hey.
Unakuja kufanya nini hapo?
Dunia.
Dunia. Kama umeona haututaki, umetuchoka, hebu wewe toka, tuachie, tuache.
Sasa tutabaki wapi? Subiri, wait.
Yeye ndo atoke, atuache.
Ndio maana analeta aliens. Unaona aliens washaanza kuja.
Yani
Sasa nyie dunia ikitoka tutabaki, tutadondoka nyie. Kumbukeni tumeambiwa tuko kwenye uso wa
dunia.
Tuko.
dunia juu.
Dunia tupeleke mbinguni kwa Baba.
Ikiondoka.
We are going to heaven.
Hapo sasa tufe. Ili tuende mbinguni lazima tufe.
Si ndio hivyo sasa?
Kabisa. Dunia.
Ifanye tu mambo.
Ukaona itosha, hata hizo vifo anaongelea kuna vifo feki.
I say.
Bado dunia yuko kila kona. Tumekukosea nini sisi dunia?
Feki feki everywhere.
Dunia.
Kitu gani ambacho tumeikosea dunia? Labda wenzangu nyie mna nani?
Dunia. Mimi natamani tungeitengenezea shairi.
Dunia.
Umeona eh?
Dunia.
Ukaona itosha, akasema kwamba wazee, usipodharau wa nini?
Dunia
Usipodharau utafunzwa.
na ulimwengu. Usipofunzwa na usipofunzwa na mama, usifunzwa na mamaye, hufunzwa na ulimwengu.
Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Dunia.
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 The Bantu, The Bantu.